Na mtazamaji wa DTV, kama unaona hapa nimeleta hiki kiti kwa ajili tu ya mgonjwa wetu yule ambaye amelala kitandani. Ukunisikia? Sauti na pikipiki yangu haina sana sauti. Kiingize tu ndani hiki. Hivyo hospitalini walikwambiaga akae kae? Anakaa
Aliniambia akae kwenye kiti, kuoga namuogesha.
kwenye kiti. Basi hakuna shida. Peleka tu hiki. Pelekee ndani. Na hiki kitakufundisha jinsi gani ya maelekezo yake. Mtazamaji wa DTV, huyu ni kaka yake na yule ndugu yetu mgonjwa, yule watoto na kaka yake. Hao tumeleta kiti kwa ajili tu iweze kumsupport yeye. Hodi. Uzuri wake hapo unaona hapo kwenye kuteremka hapo. Kama mlimtengenezea nyie, yani kama mlijua mkatengeneza.
Hapana shida. Hapana shida.
Yani hapo ni vizuri. Kwa ina maana yeye kama asubuhi akiamka anajua bwana hapo unamshusha unampeleka sehemu yenye kimvuli kidogo. Unajua sometime kaa hivi kidogo. Sometime kukaa sehemu ambayo ina unaona nje pia na vizuri. Mwanga ule unakupiga wa nje, hali ya hewa inakupiga nje. Kukaa hapo ndani unakuwa unakata tamaa mapema.
Kidogo hata ukikaa nje ukiona hali ya hewa jinsi ilivyo, lakini ukikaa ndani muda mrefu.
Inakuwa sio. Kwa ndio hiyo kwa nikaamua nilete hii kwa ajili tu ya kuweza kumsaidia ndugu yako masuala mengine. Ehe. Vipi lakini mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri.
Mama anasemaje?
Mambo mazuri. Na daktari wake anakuja hapo kumfanyia nini?
Umekuja lini na lini?
Alikuja jana.
Dokta alikuja jana kumuona. Na amefanyia pia usafi jana.
Amefanyia usafi jana.
Sasa mimi nikaona jambo la heri nikuletee kiti kwa sababu nakumbuka nilikupromise nitatafuta kiti nitakuletea. Kwa hiyo nimepambana huko nikasema ngoja nikilete kiti. Sasa unaona hiyo vile pale vile ni mishikio vya kumwekea mguu wake. Hebu jaribu kuweka kama una nani unachomeka hapo.
Hivi
Loki yake I think kuna loki hapa.
inachomekwa hivi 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 hivyo hivyo,
Lakini kuna loki yake hapa, sio hivi.
hii ambayo kukaa
Hii sasa hiki kinakaa huko na hivi. Hakikai huko, yeye umegeuza.
amegeuza
Hicho kinakaa kule.
nakaa hivi,
Hivyo. Hapo.
afana lock yake ndio hii hapa.
Hiyo kwa hiyo kina nini hapo?
Nafanya hivi alafu nafunga hivi, na maana hapa hakiwezi kurudi tena hivi.
Hakiwezi kurudi tena hicho. Kwa ina maana hapo kama unakuwa kama umefunga fulani hivi.
Kwa hapa kikirudi hapo mpaka ufanye hivi ndio kinarudi.
Ndo kinarudi tena hicho. Kwa hiyo ndo lock yake. Lakini pia naona ni nzuri zaidi.
Sasa
Kwa ina maana utaweka na hicho pia utaweka. Kwa hiyo itakuwa kinamsaidia sana mdogo wako kwa ajili tu ya kuweka vitu vikae sawa. Sawa.
sawa.
Unajua nadhani naongea na blaza hapa, lakini pia mgonjwa mwenyewe huyu hapa. Hicho kidude hicho mpe, mwe mpe na yeye tena. Vipi?
Fresh brother, mzima
Mzima? Za tangia juzi tulivyoondoka.
tongea juzi fresh,
Unaendelea vizuri sasa hivi.
amna bado hali yangu bado inasumbua tofauti.
Bado hali yako
Kila unavyoenda unavyozidi, ukienda ukirudi, lazima unikute tofauti.
Bado hali yako ni ngumu. Sasa
Mimi ninachoomba cha ziada hapo brother, hata kama kuna hospitali ndogo munipeleke kwanza, nipate matibabu kwanza madogo madogo, maana
hospitali ndogo.
Tarehe 8 narudi hospitali.
Tena ni mwezi huu anarudi hospitali. Hebu cheki kwanza masuala ya hospitali ambayo mtakaporudi huko, afu tuangalie tujue tutafanyaje. Sawa? Kwa sababu tukisema tukurupuke tukupeleke hospitali nyingine kabla hujapata maelekezo ya hospitali ile nyingine inakuwa jau, sawa? Hapa unatakiwa usikilizie kitu hiki kimoja.
Kimoja.
Uende tarehe 8 tena wapi? Hospitalini. Majibu atakayokupa kule hospitalini tutajua sisi tunaanzia wapi, kwa ajili tu ya kuendelea kukusapoti na kujua pia ni jinsi gani ya kuweza kuendelea kukuhudumia zaidi, sawa? Kwa ina maana majibu atakayokupa huko, atakayokuangalia hali yako ilivyokuwepo, kwa ina maana wao ndo watajua kwamba huyu mtu Anatakiwa afanye nini sasa hivi, kwa sababu ndo atatupa majibu, sawa?
Sawa.
Kaka mtu kama kaka mtu, tarehe 8 wa mdogo wako anarudi hospitalini, wewe kama kaka umejipangaje?
Kwa sasa hivi
Kwa kile pale kishike tu hivi kama nilivyokishika mimi.
nilivyojipanga ni kupata tu kiasi cha pesa tu cha kwenda nacho kule. Maana ameniambia nenda na kiasi cha pesa kidogo.
Kwa ajili kuweza kusaidia kwa ajili ya mdogo wako.
Sababu hii kama kliniki yake, ila kliniki yake aliponiambia nirudi, ameniambia nirudi na kiasi cha pesa kidogo.
Basi kuna vipimo basi nataka mfanyie vingine au? Kwa nahisi basi nahisi kulikuwa kuna vipimo ambavyo wanataka mfanyie. Basi hakuna shida. Lengo letu ni kitu hiki kimoja, kuhakikisha ndugu yetu anakaa sawa. Hilo ndio lengo letu lote kubwa. Kwa hiyo kikubwa tuambie wale watu ambao wanaendelea kuwa support, waendelee kuwa support kutumia mchango wa aina yote, mradi tu uendelee kukusupport wewe na mdogo wako, mradi hiyo tarehe 8 mkienda msikose kitu chochote cha kuanzia, sawa? Haya, ndugu yangu, tumekuletea kiti. Sawa? Kiti hicho tumekuletea, na lengo la kukuletea kiti ni kwa ajili wewe unatoka toka kidogo wapi?
Nje.
Nje. Yani kukaa ndani kila siku haifai. Kwa hiyo utaangalia kakako jinsi gani ya kukuweka sawa, bado wewe unatoka nje, unashangaa shangaa kidogo nje, napo kutoka toka nuru ile mwanga unakupiga nini kidogo, mwili wako utapata nuru kuliko kukaa kwenye giza kila siku, inakuwa haipendezi. Sawa? Unasemaje kuhusu swala la kiti?
Kwenye swala la kiti nashukuru. Sema hapo wenyewe na bado na matatizo hapo. Hapo wenyewe lipo hapa kibafu cha ninilio mpira unavuja hapa ambao umebadilishwa juzi tu.
Ule mpira eh?
Afu mpira unavuja kutokana na nini? Ule mpira wa kwanza unatoka na hospitali. Daktari akumaki namba ngapi?
Kwa hiyo ina maana mtu anavyoenda kununua ananunua tofauti.
Unanunua kwa namba ukifika pale dukani. Lazima utaje bwana mnipe namba fulani. Kwa hiyo aje umaki ulotoka na hospitali ulikuwa namba ngapi?
Kwa
Kwa hiyo yeye alitaja tu mchukulie namba fulani ambapo kwa hajajua amevaa namba ngapi.
namba ngapi? Sasa mlijaribu kumpigia hapo yule daktari wako kuambia kwamba unavaa mpira namba ngapi?
Daktari wangu tulikosea kitu kimoja, hatujachukua namba zao.
Sasa ukienda tarehe 8, so tarehe 8 kesho kutwa tu hapo. Ukienda jaribu hasa kuchukua namba ya daktari, lakini pia muulize unachukua mpira namba ngapi, imradi tu iweze kukusaidia wewe usiingie tena hasara, kwa sababu hapo umeingia hasara tena kununua mpira mwingine, umeelewa? Ehe, kwa hiyo ina maana ukienda muulize daktari, mimi natumia mpira namba ngapi, itakuwa ni vizuri sana. Lakini yote kwa yote tutaendelea, watu waendelee kukusupport, kukupigia harambee, watu waweze kukuchangia chochote kitu kile ambacho wanajaliwa, bado wakuwezeshe wewe tarehe 8 uweze kwenda hospitalini, umeelewa? Basi mtazamaji wa DTV, naona niishie hapa.
Cha pili hapo brother, sijamaliza.
Ndio.
Cha pili hapo daktari ambaye ananisafisha aliniambia kuna nilio, kuna vifaa itabidi vichukuliwe,
Vifaa gani hivyo?
kama sema kuna drip sijui ya kukausha kidonda.
Drip ambayo atakuwa unawekewa hapa.
Lakini naikiwa nikaushe iwe naikausha kidonda ni kwa ndani.
Sawa. Sasa hiyo kabla hujamruhusu mtu kukuwekea drip na yote, lazima pia upate idhini kutoka hospitalini. Unaelewa? Kwa sababu hujui hospitalini wanakuchoma vidonge gani. Kwa hiyo cha kwanza usizidishe madawa mengi mwilini mwako, nyingine itakuwa side effect.
Ikiwa hapo huko nyumbani.
Ehe, umeelewa? Kwa hiyo ina maana hapa inabidi ukienda hospitalini waambie bwana, kuna daktari aliniambia nataka nichome kitu fulani na kitu fulani, kinafaa? Wao ndo wakupe jibu, kwa sababu unaweza ukashangaa wao wanakupiga wanakupa dawa hii na wewe unapiga dawa hii na kuwa na overdose baadaye inakuja inakuendesha.
Maana alivyokuwa niko hospitali ilikuwa hanipi dawa yoyote.
Wakupi dawa yote. Basi ukifika utauliza, imradi wakupe wakwambie, afu mimi utaniambia wanahitaji shilingi ngapi, namba yangu ya simu si unayo? Mimi utanielezea vifaa, sawa?
Sawa.
Haya, sawa. Mtazamaji wa DTV, naona tuishie hapa, tuendelee kumsapoti mdogo wetu mradi tu aweze kwenda hospitalini tarehe 8, na kama umemsikia kaka yake akienda hospitalini atakiwa aende na kiasi cha pesa kidogo. Kwa hiyo bila nguvu zetu sisi, naamini Mdogo wetu atashindwa kwenda hospitalini. Kwa hiyo tumsupport, ukiwa na 1000, 2000, 3000, ukiwa na 10,000, ukiwa na 20,000, ukiwa na 100,000, ukiwa na 200,000, msupport mdogo wetu mradi tu aweze kwenda hospitalini.